After yet another explosive media outing by former Deputy President Rigathi Gachagua, rejoinders are coming in. In Kitale, Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen warned the former DP against making a personal loss of position look like a national crisis.
Watu wengi 2007 2008 walipoteza wapendwa wao. Some people have never recovered and somebody is promising violence kwamba itakuwa kwa hali ya juu.
The Interior Cabinet Secretary says the government will not let the country sink into anarchy.
Na tuta respect kila mtu. Mtu afanye siasa yake ya upande huu, mwingine ya upande huu, lakini bora unafanya kwa amani, bora unafuata sheria, sisi tutaheshimu kila mmoja.
This week, former Deputy President Rigathi Gachagua launched a new political party, a development that appears to have given fodder to Ruto's allies.
Hata amechukua kijana wetu ule wa kelele tu ya, ati ndio deputy party leader. Si mnaona huyo kijana? Huyo kijana amekuwa senator hapa. Kuna kazi gani atafanya hapa?
Mutakubali Divide Community Party? Pepo ya Divide Community Party fanya nini? Ishindwe.
Na kuna wanaume wengine walianza chama juzi, mlisikia sijui sikiza ground. Acha niwaambie, kama mliona hiyo hafla ya hiyo kuzindua chama, ule wanaitanga Kalonzo Musyoka alisikia ground akapotea, hakuenda hapo. Ule anaitwanga Martha Karua alisikia ground akapotea. Ule mwingine alikuwa anatusumbua sana alikuwa Matiang'i, alisikia ground akapotea. Kwa sababu manufaa ya agenda hiyo chama ni ukabila.
It appears, however, that some are already warming up to the newly formed political outfit.
Wala ambao wananchi wengine ama wakazi wa Kakamega, tujiunge kwa hii chama, tujisajili, tuwe na umoja, tusukume kijana wetu akuwe huko mbele, at least pia nao wajue kijana ako na watu wake huku nyuma.
Na tunangoja Ruto 2027. Ile mpira tuliweka kwa uwanja tukamweka State House, ndiyo ile ile mpira tunaenda kuweka kwa uwanja tumpeleke nyumbani.
As the race towards 2027 gains momentum, the Jubilee Party says it's strengthening its bases.
Sisi kama branch ya Mombasa, na nikiongea hata Coast Region, tuko nyuma ya Dr. Fred Matiang'i, tutamuunga mkono kamilifu.
Former Deputy President Rigathi Gachagua akiambia Matiang'i ya kwamba aunde chama chake. In Kenya we don't need so many political parties. What we need in Kenya is only to strengthen the political parties those are insisting in our country.
Barake added the Jubilee Party has reached out to other key national figures, including former Deputy President Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, and Martha Karua, to forge a unity path that will see them form a formidable opposition that will clamor for the top seat come 2027. Gichuki Wachira, Legends Edition.